Hello na Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu yangu, leo tujifunze kitabu cha Waefeso. Karibu katika uchambuzi huu makini chini ya mtumishi wako Anil Blaster, na kusichukua peni na karatasi sehemu uliopo, tujifunze leo kitabu hiki cha Waefeso, kitabu muhimu kwa Wakristo, kitabu chenye siri kubwa kuhusiana na mtu aliyemwamini. Naamini baada ya kumaliza uchambuzi huu utakuwa ni mtu jasiri na utajielewa wewe ni nani na kile kilichofanyika msalabani. Maana katika kitabu cha Waefeso neno Kristo limejitokeza zaidi ya mara 35 kuliko vitabu vyote, kuonyesha kabisa kitabu cha Waefeso ni Kristo ni utajiri wa Mungu kwetu. Mwandishi. Jina Waefeso tunalipata kutoka katika mji uliokuwa Minor Asia ama Asia ya Kati, ambayo kwa sasa mji wa Efeso au Ephesians uko hapo Uturuki kwa Rais Erdogan. Kwa hiyo katika ramani ya sasa mji wa Efeso unapatikana katika nchi ya Uturuki, lakini ramani ya ulimwengu ule uliopita mji huu ulikuwa chini ya Warumi. Kwa hiyo mwandishi alikuwa, jina la kitabu linapatikana moja kwa moja kwa kutokana na sehemu waliko kuwa wamepelekewa wasomaji. Muda kiliandikwa na nani? Kama tulivyoona katika mtasari wa waraka huu, ni waraka wa Paulo akiwa gerezani aliwaandikia Waefeso kwa ushahidi wa moja kwa moja kutoka katika Efeso sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza, lakini pia kwa ushahidi mwingine ulio wa wazi kutoka Waefeso 6 na mstari wa 24 kwa lile neno lililojitokeza, neema na iwe nanyi nyote, maana hile ndio ilikuwa sahihi ya mtume Paulo. Kila kitabu alichoandika kilikuwa na sahihi yake, na sahihi yake ilikuwa ni hiyo, neema na iwe nanyi nyote. Kwa hiyo kwa ushahidi huu na ushahidi wa historia ya kanisa la kwanza unathibitisha wazi kuwa kitabu cha Waefeso kiliandikwa na Paulo, lakini hata muundo wa uandishi unaonyesha kabisa huyu ni mtume Paulo na alikuwa gerezani. Muda wa kuandikwa kwa kitabu hiki ambacho ni nguzo ya Ukristo, ni nguzo inayoonyesha Ukristo ni nini, na kwa kusoma kitabu cha Waefeso kinakupa ujasiri. Mwaka wa kuandikwa unasadikika kuwa ni mwaka wa 60 au 61 BK. Paulo alipokuwa amefungwa aliandika barua hii Efeso. Hii utaiona Efeso 3 mstari wa kwanza na Efeso 4 mstari wa kwanza na Efeso 6 hadi 20. Japo wasomi wengi wanasema aliandika barua hii alipokuwa kule Kaisaria kifungoni, Matendo ya Mitume 24 mstari wa 27. Miaka hii, mwaka huu Paulo anaonekana kuwa alikuwa wenda alikuwa gerezani, fananisha na Warumi 28 mstari wa 30. Lakini hizi pia hii waraka haukuandikwa peke yake, uliandikwa pamoja na waraka nyingine tatu ambazo zinaitwa kwa ujumla, na hii inakuwa ya nne, yani nyaraka za gerezani. Yani tunazisema kuwa ni nyaraka za gerezani kwa sababu ziliandikwa mwaka mmoja na zilikuwa zimeandikwa kwa mwaka mmoja Paulo alipokuwa gerezani, yani Waefeso, Wafilipi, Wakolosai na Filemoni. Hizi nyaraka zinaitwa nyaraka za gerezani kwa sababu ziliandikwa kipindi Paulo alipokuwa katika kifungo na hizi barua ni zinaleta kumbukumbu sahihi na kutuimarisha kuwa tusikate tamaa hata tunapokuwa wafungwa. Efeso 3 mstari wa kwanza, lakini pia Wafilipi 1 mstari wa 7, Kolosai 4 mstari wa 10 na hata Filemoni 19, Filemoni 1 mstari wa 9 na wa 10. Huo ni uthibitisho kuwa Paulo alishawahi kupitia magumu na akawa gerezani. Kwa hiyo tunapopitia masumbufu tusikate tamaa, tuzidi kusonga mbele. Tunaendelea na session nyingine. Nia na makusudi ya kuandikwa kwa kitabu hiki ni nini? Themes or purpose ya kuandika kitabu hiki. Katika Efeso, Paulo anaonyesha siri kubwa, kanisa ambalo ni mwili wa Kristo na Kristo Kama kichwa cha kanisa. Ya hii utaiona Efeso sura ya kwanza mstari wa 22 na 23. Waamini kama washirika wake waliobarikiwa na kwa kila namna ya baraka za kiroho katika Kristo. Kwa nia na makusudi ya Paul analeta mtazamo mpana na mkubwa kuhusu utajiri na baraka na utukufu wa Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa na mwili ni sisi waamini. Kwa hiyo kitabu hiki nia yake kuu na themes kuu ni kuonyesha utukufu tuliotukuzwa na Bwana wetu Yesu Kristo na ubora wa Mkristo dhidi ya watu ama dhidi ya watu walioamini imani nyingine. Lakini Paul anakazia zaidi sana, ndio maana kitabu hichi kisiolojia tunakiita Kristo ni utukufu wetu ama utajiri wetu. Ni Kristo ni utajiri wa mwamini. Tumebarikiwa kwa baraka zote. Lakini pia kitabu hiki nia yake nyingine na ya pili, kulingana na sura zile mbili za mwisho wa Efeso, anatuonyesha zaidi vita vya kiroho, na zile sura mbili za katikati Efeso anatuonyesha mwenendo umpasao Mkristo. Kwa hiyo ni kitabu muhimu sana. Please fatana nami. Hivyo kitabu hiki kimegawanyika katika sehemu kuu mbili, kwa sehemu kuu tatu kulingana na nia yake. Kitabu hichi kimegawanyika sehemu ya kwanza, sura ya kwanza na ya pili. Kinaonyesha utajiri na ubora wa Kristo, wa watu waliomwamini Yesu Kristo dhidi ya watu walioamini imani nyingine. Lakini sura za inayofuata ya tatu na ya nne inaonyesha kabisa mwenendo umpasao Mkristo, na sura ya tano na ya sita inaonyesha vita vya kiroho. Kwa hiyo fatana nami kwa haraka, naanza na uchambuzi. Na hichi ni kitabu muhimu sana kwa kanisa, kwa sababu neno Kristo katika kitabu cha Waefeso limeonekana mara 35. Linaonekana humu mara nyingi zaidi kuliko nyaraka nyingine, na hii inasisitiza umuhimu wa Ukristo ulimwenguni na utajiri tulio nao katika Kristo. Kwa hiyo hichi kitabu ni muhimu. Twende tujifunze. Na kumbuka jambo naosisitiza hapa, kabla ya kusoma kitabu cha Waefeso, soma sura Matendo ya Mitume sura ya 19, uione huduma ya Paul alivyoingia Efeso na jinsi vurugu zilivyotokea na jinsi alivyofanya kazi ya Mungu mahali pale katika ule mji na hata vurugu zikatokea. Sehemu ya kwanza katika uchambuzi huu nimekuambia Efeso imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza nasema ni ubora na utajiri wa mwamini ndani ya Kristo, mtu aliyemwamini Yesu Kristo jinsi alivyokuwa bora dhidi ya watu wengine. Ukisoma Waefeso unapata ujasiri wa kusonga mbele, unajijua wewe ni nani katika Kristo. Kumbuka pale Efeso walikuwa wakiabudu mungu mmoja, alikuwa mwanamke, alikuwa akiitwa Diana ama Artemi. Hiyo utaiona Matendo ya Mitume sura ya 19, huduma ya Paulo. Kwa hiyo watu wa pale walimwamini sana yule Artemi, walikuwa wakimuita mungu mke, wakiamini ni mungu aletaye mazao, mungu wa mvua. Hivyo watu Paulo alipopata habari watu wake wamerudi nyuma, akashawishiwa kuandika waraka huu, waraka ulio bora unaotutia moyo sisi tulio ndani ya Kristo. Kwa hiyo Paulo anaanza kukompea wale watu wa Efeso waliomwamini Diana, walioamini vitu vingine dhidi ya Ukristo. Na Paulo acheleweshi muda kama vile mtumishi Anili wa Biblia Kidigitali asivyotucheleweshea muda. Naanza Paulo anaanza baada ya salamu tu, anaanza kueleza ubora wa sisi tulio ndani ya Kristo, utajiri wetu. Anaanza kukutuambia ile sura ya kwanza mstari wa 3, baada ya salamu anaanza kushusha nondo. Nondo ya kwanza anashusha, anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo. Wakati huo Efeso wenyewe walikuwa na Mungu aliowabariki uzazi, lakini sisi tulio ndani ya Kristo, sisi tumebarikiwa kwa baraka zote. Na ni kweli hakuna mganga anayeweza kumbariki mtu katika maeneo yake yote, ila mganga mkuu Yesu Kristo wa Nazareth, yeye ametupa baraka zote za rohoni katika yeye Yesu Kristo. Lakini anaendelea Mstari unaofuata wa 4 anakuambia si ile sura ya kwanza, sisi tumechaguliwa. Kumbuka wengine, sisi Mungu alituanza kutupenda na akatuchagua tangu zamani, lakini wengine hao waganga wao ndo wanawachagua miungu yao, lakini sisi Mungu wetu anatuchagua, lakini sisi tumependwa. Hapo ukisoma kurasa hizi zote mbili zinaendelea kufurahisha zaidi na furahisha. Anasema tumefanyika watoto wa Mungu, tumepata msamaha wa dhambi, tumepewa Roho Mtakatifu, tumewekwa juu sana, ne? Lakini zaidi sana anasema tunao ujasiri kwa kuwa lolote tuombalo Mungu anatujibu zaidi ya vile. Na Paulo anawaombea Waefeso wazidi kumjua Mungu. Najua tukiwa ndani ya Kristo tumepata vyote, inatosha kuwa ndani ya Kristo, tumebarikiwa kwa baraka zote jamani. Sisi ndio warisi wa huu ulimwengu katika Kristo. Sisi tumepata msamaha wa dhambi. Sura ya kwanza na ya pili jamani ni utajiri wa sisi. Ni kweli changamoto tulionao kama kanisa sasa hizi, hatutaki kuamini kwamba tumebarikiwa. Sehemu ya pili ni sura ya 3 na ya 4. Hii ni mwenendo wa Mkristo jinsi unavyotakiwa kuwa, ikiwemo ni kuutunza umoja wa Ukristo, kuvumilia, kutokumpa ibilisi nafasi na mistari kibao hapo. Lakini zaidi sana mimi nasimamia mstari ule ambao unasema Efeso 4 mstari wa 25 na 27. Tusimpe ibilisi nafasi, tuenende vizuri. Wokovu ni kwa neema na mwenendo ni kwa neema, lakini napaswa tuonyeshe matendo ya uvumilivu na ustamilivu. Sura ya mwisho na ya 5 na ya 6 hapa bana pananifurahisha, ni vita vya kiroho, hasa tukianzia pale ule mstari wa 6 ya sura ya 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika uwezo na nguvu za Bwana. Tena anasema katika uwezo na nguvu za Bwana, sio katika nguvu zako, sio katika nguvu za vitu vingine, bali katika uwezo na Bwana. Na Waefeso sura hii Waefeso ni kitabu ambacho kinamtosha Mkristo kuisoma na kukielewa. Katika sura hii Waefeso ama mwandishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kaeleza vita vyetu jamani, asili yake ni rohoni. Ugomvi tunaye na shetani. Lakini kaeleza uwanja wa vita ni rohoni, adui yetu ni shetani na silaha zetu ni Injili. Na hizi silaha zilizoelezewa hapa katika Waefeso jamani, sio za kwenye maombi. Haya ni maisha ya kawaida ya kila siku, yanampaswa Mkristo aishi, awe mkweli, awe tayari kuhubiri Injili kama Anil Blaster. Na muda wote Bwana nawaambia tusome kitabu cha Waefeso, ni kizuri. Kwa uchambuzi wetu wa leo, nataka niwaambie kwamba Wakristo wanapaswa kukisoma kitabu hiki cha Waefeso, kina mambo mengi na mazito. Kwa uchambuzi tu wa leo mdogo, tutaendelea kuwasiliana katika uchambuzi unaofuata.